Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kufuatia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngao ya jamii ambayo shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF lilitoa taarifa kwamba mechi hiyo ya ngao ya jamii itaweza kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kumekuwa kumeibuka na taarifa mbalimbali ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, zikiwa zinasema kwamba pengine dabi hiyo inaweza isiwepo au kusogea mbele kufuatia na taarifa ambazo klabu ya Simba wameweza kwenda kuomba ili waweze kupata muda wa kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ni Gaborone, mchezo ambao utaenda kuchezwa pale Botswana kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Mimi Latifa nikasema isiwe shida, ukweli wa taarifa hizi ukoje? Tupate nafasi ya kuzungumza na msemaji ama afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini, namzungumzia Clifford Mario Ndimbo, ili tu aweze kutuambia, je, taarifa hizi ni za kweli ama uongo? Kabla tujakwenda kuzungumza naye kwa njia ya simu Clifford Mario Ndimbo, mimi nataka nikwambie habari njema kutoka kampuni bingwa kubashiri ambayo ni Leon Bet, na wanakuambia hivi sasa wanatembea na mkwanja wa anniversary. Ukishinda shilingi 50,000 500,000, basi Baraka Mpenja ukitembelea promo code yake ya 444 utakwenda kujipatia faida ya nyongeza kutoka kwa mwamba wa Malila Baraka Mpenja. Hivyo tembelea tovuti ya www.leonbet.co.tz ili uwe miongoni mwa washindi ambao wanatemwa na chimbo la washindi kutoka Leon Bet, Simba la Mikeka. Lakini pia Mpenja TV sisi tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallport kutoka Magic Buddhas. Bana, hivi sasa ukihitaji kuskimu ukuta wako ili ushindwe kupata zile fungus lakini pia kuvimba vimba, basi White Skim Wallport ipo kwa ajili yako. Itafanya ukuta wako ukae kwa muda mrefu na maridadi kabisa. Au ndio watu ambao wanatupa nguvu kubwa hapa Mpenja TV. Sasa moja kwa moja nikajiunge na afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Clifford Mario Ndimbo atuambie kuhusiana na ukweli wa taarifa hizi za klabu ya Simba kupeleka ombi la kutocheza ngao ya jamii Septemba 16 ambayo imepangwa kuchezwa hapa Dar es Salaam. Bado uwanja haujatajwa moja kwa moja kama ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tutapata nafasi ya kumuuliza hapa Clifford Mario Ndimbo atuambie namna ambavyo mambo yanakwenda kwa njia ya simu. Clifford Mario Ndimbo, habari?
Salama Latifa Anafi, mambo
Mambo yanakwenda alhamdulillah, sijui wewe.
poa kabisa, niambie.
Yako mengi ambayo natamani kusikia kutoka kwako, tukiwa tunaelekea kuanza kwa msimu wa 2025-26, namna ambavyo pia shirikisho limejipanga katika kuhakikisha ligi inakuwa na ushindani na ubora kuliko misimu iliyopita. Ungetuambia angalau kwa uchache mipango inavyokwenda kuielekea pia ngao ya jamii ambayo imepangwa tarehe 16 ya mwezi wa 9.
Ya taratibu nyingine zote zinaendelea na ndio maana tayari taarifa ilitoka ya kwamba ngao ya jamii itachezwa lini na inachezwa katika mtindo upi katika msimu huu. Kwa hiyo maandalizi mengine yote yanakwenda sawasawa kuelekea kwenye tarehe hiyo ya mchezo husika wa ngao ya jamii kwa maana ya tarehe 16 ya mwezi wa 9.
Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwamba pengine ngao ya jamii inaweza isiwepo tarehe hiyo, na kama ikiwepo labda inaweza ikarudi tarehe ya nyuma au tarehe ya mbele. Ukweli wa taarifa hii pia ukoje?
TFF ina utaratibu mzuri wa kutoa taarifa zake zote, na ndio maana mengi yalikuwa yanasemwa, lakini TFF ilitoa taarifa ya kuhusiana na ngao ya jamii kwamba inachezwa lini na inafanyika wapi. Kwa hiyo taarifa rasmi zinatoka kwa muhusika, kwa maana wahusika ni sisi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa taarifa ambayo tumeitoa ni hiyo moja tu, hakuna taarifa nyingine ya tofauti ambayo tumeitoa mpaka sasa.
Hiki ambacho kinaendelea kwamba Simba wameleta ombi kwamba tarehe isogezwe mbele au iangaliwe namna pengine isiwepo kabisa, ni za ukweli?
Sasa mimi siwezi kuzungumzia taarifa ambazo ni za mtandaoni, kila mmoja anasema cha kwake anachotaka kukisema. Ndio maana nikakwambia kwamba TFF ina utaratibu mzuri kama taasisi ya kutoa taarifa zake. Kwa hiyo taarifa ambayo ipo mpaka sasa ni hiyo ya tarehe 16 ngao ya jamii inachezwa Dar es Salaam.
Sawa, zungumza na Watanzania ambao pengine wamepata mushkeli kidogo kulingana na hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Neno zuri la kuambia ni kwamba mamlaka husika ndio ambayo inatoa taarifa ya kila ambacho kinatakiwa kutolewa kwenda kwa umma. Kwa hiyo taarifa ya TFF ambayo imetoka ni hiyo. Kama kuna taarifa nyingine yoyote ya tofauti na hiyo, maana yake TFF itatoa taarifa. Lakini mpaka sasa taarifa ambayo ipo ni hiyo ambayo tumeitoa.
Na bila shaka maandalizi ya timu pia yanakwenda sawa sawa kuelekea siku hiyo.
Halo?
Halo?
Naam.
Nasema bila shaka pia timu zinaendelea na maandalizi kuelekea siku hiyo.
Ya, sasa mimi nazungumzia maandalizi ya TFF kwa maana kama waandaaji wa mchezo husika. Timu wenyewe nao wana utaratibu wao wa kuweza kujiandaa.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana Clifford Mario Ndimbo, na pengine labda utuambie tu wakumbushe Watanzania ngao ya jamii itakwenda kufanyika kuanzia majira ya saa ngapi kwenye uwanja upi?
Ya, hivyo vitu vyote tutawapa taarifa. Taarifa ambayo tuliitoa mpaka sasa ni ile ambayo inasimama kwamba itafanyika Dar es Salaam na itafanyika tarehe 16 ya mwezi Septemba. Kadri ambavyo tunakwenda taratibu, tunaendelea kuongeza vitu vingine kwamba kuna hiki, kuna hiki na vitu kama hivyo.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo.
Shukrani.
Na mwanamichezo, tumepata nafasi hapo ya kumsikiliza afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini, na mzungumzia Clifford Mario Ndimbo, na ametuhakikishia kwamba ngao ya jamii kwa taarifa alizonazo yeye, lakini pia ambazo ndio taarifa za TFF ni kwamba ngao ya jamii iko pale pale, ambacho bado hawajakitangaza ni uwanja, lakini pia na muda wa mchezo huo, lakini ratiba ya ngao ya jamii iko pale pale. Asante sana kwa kutufuatilia Mpenja TV. Mara zote sisi tunazungumza michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi. Usiache kutumia GSM Lemon Pop kwa ajili ya kukamilisha mlo wako, bila kusahau pia GSM Water, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kila mmoja akate kiu.